Na mbinu zao kwamba wasifunguke, wakae nyuma, wapoze mchezo. Kwa hiyo mimi mbinu siwezi kuzizungumzia sana, lakini naamini ni mchezo mkubwa, mchezo wa nusu fainali, hauwezi kucheza mchezo mwepesi mwepesi. Kwa hiyo ilikuwa ni passion inahitajika, utulivu na kujiendelea kujiamini, na mechi sio dakika 2 au dakika 3, mechi ni dakika 90. Goli linapatikana wakati wowote ule. Kwa hiyo kadri mechi ilivyokuwa inazidi kusogea, nafasi zikawa zinapatikana na wamezitumia, tunamshukuru Mungu. Magoli mawili nyumbani kwenye mechi ya nusu fainali sio jambo la kubeza, ni jambo kubwa sana.
Lakini ni nusu fainali ya kipekee zaidi na ambayo imekuwa ngumu kwa Young Africans mbali na michezo yote mliocheza.
Ya, niseme hivyo kwa sababu ukiangalia michezo tulikotoka na sasa hivi tunaamini kila mechi inazidi kuwa ngumu. Hawa watu hawakubahatisha kufika hapa. Kwa hiyo kila timu unakutana katika stage hii maana ni timu nzuri yenye uwezo. Kwa hiyo tumekutana pia timu bora ambayo wana nidhamu ya hali ya juu, wamecheza kwa nidhamu kubwa kama mnavyoona, na sisi wachezaji wetu waliamua kupanic, wakawa composed, wakatushusha pressure, nafasi zikapatikana wakazitumia. Kwa hiyo niwapongeze kusema kweli, wachezaji wamefanya kazi kubwa, niwapongeze benchi la ufundi, viongozi wote wa Yanga na mashabiki kwa kuwatia moyo wachezaji wao kwa kujaa uwanjani kama wanavyoona leo siku ya Jumatano, siku ya kazi, kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna kila dalili kwamba wasifike hapa, lakini wamefika. Kwa hiyo heko kubwa kwa kila mmoja ambaye amefanikisha mpaka hapa tulipofikia.
Marumo ni wapinzani wa namna gani? Mmeshaona dakika 90 za kwanza hapa.
Hiyo ni kazi ya mwalimu na ndio kazi yake hiyo na benchi yake ya ufundi. Ila sisi tunajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Afrika Kusini. Bado hatujamaliza, ndo mchezo wa kwanza umeisha, bado mchezo wa pili ambao lazima tupate matokeo ya ujumla yatakayotupeleka kwenye fainali. Kwa hiyo tunashukuru mchezo huu umeisha, bado mchezo wa pili tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo.
Nafasi unaiona ya fainali Yanga?
Nafasi ni kwamba tumeshapiga hatua, tuko mbele. Ukichukua katika percentage, ina maana tumewazidi kwa percentage, lakini nasema mchezo huu haujaisha mpaka mchezo wa pili umalizike. Yeah, hii ni football, unaweza ukafungwa kokote. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wachezaji wetu wanalijua hilo, benchi la ufundi linalijua hilo, na sisi viongozi tunalitambua hilo. Kwa hiyo leo hatuwezi kujinyima kushangilia kwa sababu lazima tushangilie, ndio hali ya leo, lakini tunaamini kwamba safari bado haijakamilika.
Mnashangilia. Haijakamilika.
Yes.
Mnatamani kuweka historia sasa Young Africans.
Kila mwana Yanga, kila Mtanzania, kwa sababu historia ikiandikwa sio sisi peke yetu, hata uwanja utaweka historia, umehosti finali, kila mmoja atakuwa ameweka historia. Kwa hiyo historia ni ya Watanzania wote, sio Yanga peke yake.
Vipi nafasi ya bingwa ipo wazi kwa namna unavyoiangalia wa shirikisho, kwa namna njia mnavyoenda, nafasi ya ubingwa unaitazamaje?
Ubingwa upi sasa? Sisi tunatamani kuwa mabingwa na tunaona tunaweza kuwa mabingwa, lakini huwezi kusema nafasi iko wazi kwa sababu bado kuna mechi moja na nusu ya kucheza. Kwa hiyo tuna nusu mechi ya kumalizia, alafu mechi nyingine nzima ya kucheza. Kwa hiyo sisi malengo yetu tulishayatimiza, tumeenda katika lengo lingine tukalivuka, tuko kwenye lengo lingine ya nusu finali, kuna finali, tuko nusu, tumeshamaliza nusu ya kwanza, bado nusu nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba tunautaka ubingwa huu na tumeweka nguvu kwa ajili ya kuchukua ubingwa huu.
Shukrani kabisa.
Asanteni sana.
Kamwambia wachezaji, mwambie kazi haijakwisha bado.
Nalijua
Saa hizi tunataka mpaka fainali. Tuchukue kombe tumpeleke.
mmoja kujituma na kila mmoja kufanya kwa mujibu atakavyoweza kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo tunapokuwa wamoja na kila mtu akafanya vile katika nafasi yake vizuri, matokeo tunapata. Sawa.
Pengine mikakati sasa ya kuhakikisha nusu fainali ya pili inamalizika kwa ukubwa wake ikoje?
Mwalimu jana alisema kwamba nusu finali sio mchezo mmoja, ni mchezo miwili. Kwa hiyo mchezo mmoja umeshachezwa, tunashukuru Mungu tumepata magoli mawili. Kwa hiyo bado mchezo wa pili ambao tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata tena ushindi au tunapata matokeo ya kutupeleka kwenye finali. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, lakini tunajua shughuli haijaisha bado. Lazima tujitahidi kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao tutacheza ugenini. Kama mlivyoona ni timu nzuri ambayo ina mbinu. Kwa hiyo sisi tunacheza kwao kwa mbinu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yatakayotufikisha kwenye finali.
Unatoka kwa upande wa mashabiki, pengine una neno gani la kuwaambia mashabiki wa Yanga hasa kuelekea kwenye mchezo wa marejeano?
Mashabiki wa Yanga kusema kweli hatuwadai kitu. Tumewaita na wametuitikia, wamekuja. Wamekuja watu wengi sana uwanjani. Ukizingatia leo ni siku ya kazi, kulikuwa kuna mvua, lakini wote wamejitokeza. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport timu yetu. Wale ambao wanajua sote tutakwenda Afrika Kusini, basi watakobaki endelee kuiombea timu yao dua nyingi ili tupate nafasi tena ya kushuhudia mchezo mwingine katika uwanja wetu ambao utakuwa mchezo wa finali. Kwa hiyo mashabiki niwape heko, wamefanya kazi kubwa sana.
Kiongozi, tunakutuma kwa wachezaji.
Asante.